Fitness.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, ukiwa bado tupo katika viwanja hivi vya Las Vegas Mabibo katika face off kuelekea pambano la kesho katika viwanja vya Kinesi. Tupo na katibu wa shirikisho la ngumi za kulipwa nchini. Mzee, heshima yako.
Mara mambo vipi?
Safi, habari yako?
Namshukuru Mungu niko.
Naam, leo tumeweza kujitokeza sana kwa wingi katika face off ya kuelekea mapambano ya kesho. Nyie kama shirikisho, wajibu wenu mmeutekeleza kwa kiasi gani?
Tumeutekeleza vizuri. Tumemaliza zoezi la kupima uzito. Kuna about kama mbili tatu hivi bado hazijakaa sawa sawa kwa sababu ya kupishana uzito, na wanaotakiwa kucheza wanatakiwa wapunguze uzito ili waweze kufikia viwango ambavyo wamekubaliana kimikataba kuchezwa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tujitokeze kwa wingi kesho pale katika viwanja vya Kinesi ili kushuhudia mapambano mbalimbali ya kukata na shoka katika ngumi za kulipwa.
Kumekuwa na wapenzi wa ngumi wamekuwa na maneno kidogo kuhusu fight zinavyoandaliwa, hususan zile za main card kuchelewa kuanza na pengine kupelekea hata kuanza muda mbovu, hata usalama pia kuhofia usalama wao kurudi majumbani kwao, hata usalama pia kwenda kuangalia. Nyie kama shirikisho mmeangalia hili kwa jicho gani katika fight ya kesho?
Sisi tulichokifanya, sisi tumetenga muda bila ya kupepesa macho, ngumi zinatakiwa ziishe saa 6 kamili usiku. Kwa hiyo ni jukumu la promota kuhakikisha kwa kadri ya idadi ya mapambano alionayo saa 6 kamili usiku ngumi zimeisha. Kwa hiyo kama ana bout nyingi, manake tutaanza mapema.
Na pia ushauri wako sasa kwa mapromota pamoja na mabondia ambao wanaenda kupambana kesho na wengine ambao wanatarajia kupambana, kipi ambacho shirikisho mna wito nao na mnataka kuwaambia?
Tujitahidi sana kufuata kanuni, lakini pia tujitahidi kutengeneza bouts ambazo watazamaji, mashabiki wa ngumi watavutiwa, kwa sababu huu mchezo wetu unachezwa hadharani. Kwa hiyo tukileta inaitwa udanganyifu wowote unapunguza kwanza idadi ya mashabiki na uaminifu kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo mabondia, makocha, wasaidizi wa ulingoni, waandaaji, tunatakiwa tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaleta mabondia ambao ni kweli wanapigana kweli, na mwisho wa siku mchezo wetu utapendwa na mashabiki wetu kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.
Mimi naomba nikutakie siku njema sana.
Nashukuru sana na nitaomba radhi, sauti yangu haijakaa vizuri leo, nina changamoto ya kifua, kwa hiyo tuvumiliane.
Haina shida.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.